Sasa angalia mstari wetu wa kusimamia katika somo letu, kitabu kile cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza, jumlisha, sio na jumlisha Kutoka 12 mstari wa 12. Unakumbuka hesabu za kujumlisha eh? Hapa tutapiga hesabu zote, kujumlisha na kukopa. Ile roho ya madeni ilianzia kule shule ya msingi. 1 toa 2 haiwezekani, unakopa. Hamjalipaga na leo. Kutoka 11 mstari wa kwanza jumlisha Kutoka 12 mstari wa 12. Nitakueleza kwa nini nimetumia neno jumlisha. Umeshaandika tayari wapendwa wangu? Sikiliza. Nataka tuchukue mstari wa 12 wa Kutoka 12 tuufanye uwe mstari wa pili wa Kutoka 11. Sijui umeshanielewa sawa sawa? Haya. Unauchukua mstari wa 12 wa Kutoka 12, unauleta hapa, unakuwa ni mstari wa pili wa Kutoka 11. Kwa hiyo tunafanya hivi. Tunachukua, tunaisoma hii mistari miwili kama ni mistari inayotoka katika kitabu kimoja, yani katika sura moja, na ni kama mistari inayofuatana. Lakini in fact tumechukua mstari wa 12 wa Kutoka 12, tumeuleta kwenye sura ya 11, tukaunganisha na mstari wa kwanza. Tumeelewana vizuri hapo? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, takwimu za Wizara ya Elimu zinaonyesha 70% ya watu wanaokaa kwenye miji wanajua K3, kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini pia tunashauriwa na Wizara ya Elimu darasani tunapofundisha kutumia mbinu shirikishi. Kwa hiyo nitakapokuwa nafundisha kwenye maandiko, hebu sema kwenye maandiko, utaona baadhi ya maandiko yana rangi nyekundu. Kwenye Biblia yako haiko hivyo, ila huku kwangu utaona kuna rangi nyekundu. Hapo kwenye rangi nyekundu unasoma wewe. Umenielewa tayari vizuri? Kama umenielewa nipungie hivi namna hii. Yani mfano, umeona mstari ulivyokaa? Maana yake hapo kwenye rangi nyekundu unasoma wewe. Umeielewa tayari eh? Lakini pia angalia mstari ulivyokaa. Umeona huo mstari? Umeona kuna herufi gani hapo? Hizo yani hiyo unasoma wewe. Hiyo ni unasoma wewe. Wangapi wamenielewa sawa sawa? Tuko tayari kuanza darasa. Naomba usome kwa sauti. Kuna wengine wananitingishiaga mdomo. Unasikia? Lakini sauti hawatoi. Msifanye hivyo wapendwa. Haya, tuanze. Kumbuka ni Kutoka 11:1 jumlisha Kutoka 12:12. Lakini tutakapoisoma utaona inavyounganishwa, utadhani ni kitabu kimoja. Twende pamoja. Bwana akamwambia Musa, hatujasoma kwa sauti. Kwa twende kwa sauti alafu kwa haraka, si ndio wapendwa eh? Bwana akamwambia Musa, nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri, baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Nami tawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami tafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kamenoga eh? Sasa naomba unisikize vizuri. Kwenye maisha haya tulionayo, kuna vitu ambavyo Mungu amempa mwanadamu uwezo wa kumalizana navyo. Yaani wewe Mungu alipokuumba kuna vitu amekupa viko chini ya uwezo wako, ya kwamba unaweza ukasema, unaweza ukafanya na vikatokea. Lakini kuna mambo ambayo huwa yanaonekana yako beyond our ability, yako nje ya uwezo wetu. Hapo sasa utagundua unahitaji Mungu aingie yeye mwenyewe kuweza kufanya. Sasa nimekusomea hii mistari ili unielewe. Wale wanaokumbuka wakati Mungu amemtuma Musa katika nchi ya Misri akawatoe wana wa Israeli, alimpa maelekezo. Kwanza kabisa akamwambia, nenda ukawaambie Mungu wa baba zenu amenituma, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Alafu akamwambia utakapoenda kwa Farao, ukifika akikuuliza Mungu huyo ni nani, nawe utamuita Haruni, utampa fimbo, atadondosha chini, nayo itakuwa nyoka mbele ya Farao. Na siku nyingine Mungu akamwambia Musa, Nenda katika mto. Farao anaenda kwenye maji, ayapige yale maji nayo yatakuwa damu. Tena wakati mwingine Mungu akamwambia Musa, nenda kanyanyue mavumbi uyarushe juu ya nchi, nayo yatakuwa ni majipu membamba yenye kufura na kutumbuka machoni pa Wamisri na wanyama na wanadamu pia. Tena wakati mwingine Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu, nayo mvua ya mawe na moto ikashuka. Tena wakati mwingine Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako upande huu, ghafla giza likaingia katika nchi ya Misri yote, kasoro Gosheni wanakokaa wana wa Israeli. Mapigo 9 yaliipiga nchi ya Misri, lakini Farao hakuwaruhusu watu waondoke. Ndipo Mungu akamwambia Musa, huu mchezo utaendelea tena na tena. Alafu akamwambia neno hili, liko pigo moja bado. Hili moja lililobaki, sio wewe utaenda, sio Haruni ataenda. Hili pigo moja, zamu yangu. Tunaanza kuelewana vizuri, eh? Usisahau somo letu, Mungu katika mambo ya wanadamu, mambo ya kufanya ili Mungu aingilie kati mambo yanayokuhusu. Alafu akamwambia, wewe utabidi ujifungie na watu wote, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo. Mimi mwenyewe nitapita. Sio wewe Musa uanze kupita nyumba moja moja. Mimi nitapita katika nchi ya Misri usiku huo. Mimi mwenyewe nitawapiga wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama katika nchi ya Misri. Mimi mwenyewe Mungu nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Sasa nisikilize vizuri. Kuna vitu ambavyo unajaribu tena na tena, unaviombea na kuviombea, unajaribu kutake kila action unayoweza kufanya. Kuna vitu ambavyo umejaribu kwa namna fulani, kuna watu umejaribu kuongea nao kadiri unavyoweza kuongea nao, lakini hakuna mabadiliko yaliyotokea. Tuma kadi ya mwaliko kwa Mungu kwenye wiki hii, kwamba Mungu nakutumia kadi ya mwaliko, wewe mwenyewe uje uingie. Kama ni wa kusema nao useme nao, kama ni wa kuwaotesha ndoto. Ngoja nikuonyeshe. Sisi tumekubaliana kwamba tutaangalia kwa mtu binafsi, tutaangalia kwenye familia, tutaangalia kwenye taifa, tutaangalia kwenye kanisa, si ndio? Na mimi nakupeleka hivyo hivyo, nakupa mifano kwa watu binafsi, mifano ya kifamilia. Kuna mambo ambayo ni ya kifamilia, yani familia nzima ina changamoto hiyo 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 hiyo, alafu kuna ile ya binafsi. Tuanze mifano ya Mungu kuingilia kati mambo ya watu wake. Mfano wa kwanza, tuanze kwa mtu binafsi, unaopata katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37 mstari wa 18 mpaka wa 22. Hey. Kwenye level ya mtu binafsi. Sasa huyu ni Yusufu, bwana ndoto, na ameota mara mbili hivi. Mara ya kwanza akaota miganda 12, wakwake ukaingia katikati, ile mingine 11 pa ikaabudu. Akamwambia nimeota ndoto, tulikuwa tunakata miganda huko. Hatari. Mganda wangu kakaa katikati, ya kwenu yote ikani, hadi wakaka Reubeni, hadi wakaka Asheri, hadi wakaka Naftali. Akamwangalia. Ukishakuwa na maono inabidi uwe na moyo mkubwa na mdomo mdogo. Akamwambia, wewe huyo tutakuwa sisi tutakusujudia. Okay. Labda mgagana upo hali walimkavu. Akaota tena siku hiyo nyota 12, jua na mwezi, nyota yake ikaingia katikati, zile nyingine 11 na jua na mwezi vikainama. Wamekaa, sijui walikuwa wanakunywa chai, sijui wanafanya nini. Sasa nimeota tena leo. Umeanza. Sasa sisubiri niseme na wewe kaka Yakobo, kaka Isakari. Tulia. Kaka Asheri, ngoja kwanza niseme. Eti nilikuwa nimeota sijui tuko sehemu gani, peupe. Nikaona eti nyota, alafu zina majina, na jua na mwezi. Alafu ikaonga katikati. Umeona dogo alivyo na dharau eh? Yaani dogo huyu anajikweza. Sasa siku moja wakaenda kuchunga huko.
Babake akamtuma akamwambia, nenda akawaangalie ndugu zako wanaendeleaje, wapelekee na chakula huko. Wakamuona toka mbali, kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Hebu nyanyua mkono wako mmoja juu, sema kwa jina la Yesu, roho yoyote inayongoja kabla sijafika kwenye maono yangu, kabla sijafika kwenye mambo ambayo Bwana anataka nifanikiwe, mashauri yoyote yanayofanywa kinyume nami kwa siri au kwa wazi, leo nayabatilisha, nayabatilisha. Hebu batilisha mashauri yote, batilisha mashauri yote, mashauri yote yanayotaka kuua maono, mashauri yote yanayotaka kuua mipango yako, mashauri yote yanayofanywa kwa siri kinyume nawe, batilisha, batilisha vikao vya siri vyote tunabatilisha katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Huwa kuna watu wanafanya mashauri kwa siri, wewe huwezi kujua, ila nakuhakikishia kuna watu wanakufuatilia, na ukitaka kujua kosea. Ukipatia hutajua, kosea. Ukitaka kujua wewe ni maarufu kiasi gani, vua shati, weka hivi namna hii, tupa vesti, vua suruali, tembea hapa na boxer kwenye magrupu yote ya WhatsApp, jioni utakuwa upo. Watu wanakufuatilia ila hawakuonyeshi wema wako, wanasubiri ukosee. Wakamuona yule bwana anakuja, wakafanya shauri pamoja ili wamuue. Shauri lolote linalofanyika kuua ulichobeba halitafanikiwa katika jina la Yesu. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Hebu cheka kidogo. Tazama bwana ndoto anakuja, sio Yusufu. Tazama bwana ndoto anakuja. Hakuna raha kwenye maisha kama kubeba maono mpaka yale maono ya kubadilisha jina lako. Hakuna raha kama hiyo. Siku nilipojua nimeokoka na ninamtumikia Mungu sawa sawa, ni babangu mzazi aliponipigia simu akasema, ujambo mwalimu? Akasema tayari kula chuma hiyo. Baba mzazi, si unajua hakuna kazi ngumu kama watu wa kwenu kupokea huduma yako? Si unajua ni rahisi kuwahubiria wengine wakaokoka, wa kwenu wakagoma? Unajua kwa nini? Wanakujua. Unaanza kwamba jamani Yesu anaokoa, kwamba wewe Sam wewe. Wewe ndio ulikuwa unadokoa nyama kila siku wewe. Inabidi ifike pointi ubebe maono, ubebe ndoto, ubebe hatima yako mpaka jina lako libadilishwe kabisa. Usifanye masiara na kitu ambacho Mungu amekupa. Haijalishi watu watakudhihaki, haijalishi watasemaje, lakini mwisho wa siku maono uliyobeba lazima yawe jina lako, hayo maono uliyoyabeba. Alafu akasema, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha nisomee hayo maneno 1 2 3, tutaona zitakuwaje ndoto zake. Kinachotafutwa kwako sio urembo ulionao, sio kitu chochote ulichonacho, ila ndoto ulizo nazo. No wonder shetani anaweza kupigana na mtu ambaye hajakuwa mtu bado. Amepigana na Musa akiwa mdogo, ili mradi amwangamize akiwa mdogo. Anachopambana sio Musa, ila ndoto alizozibeba Musa. Alipambana na Yesu wakati amezaliwa tu kupitia Herode, watoto wote waangamizwe. Anachotafuta sio Yesu, ila alichokibeba Yesu kule ndani yake. Sijajua kama unajua ulichokibeba, lakini nakuhakikishia ndani yako, kwa kujua au kwa kutokujua, una ndoto ulioibeba. Mimi ninakuombea jambo moja. Paulo anasema ninatumaini ya kwamba yeye Bwana atanishika hata niweze kushika lile ambalo nimeshikwa kwa Kristo. Bwana akutegemeze na akulinde nyakati zote katika jina la Yesu. Reubeni akasikia, akamuokoa katika mikono yao. Reubeni ni mmoja wa washiriki wa kikao. Si umenielewa? Nasema hivi, Reubeni ni mjumbe wa kamati. Akasikia, akamuokoa katika mikono yao, akasema tusimuue, tusimuue. Reubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hili iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumuokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ninakuombea Katikati ya wanaopanga mabaya, Mungu atakuinulia mjumbe mwaminifu katikati yake. Haijalishi kwa namna gani Mungu ataingilia kati, jambo litaenda kutokea kwa kujua au kwa kutokujua. Nikuonyeshe level ya familia. Naweza tukaishia hapo kwa leo. Alafu jioni tutaendelea. We, mwalimu endelea. Tuko hapa mpaka kesho. Parishi yuko wapi? Atakuwa anatengeneza chai eh? Parishi anatengeneza chai. Basi nipo naendelea. Mwanzo 19 12 17. Mwanzo 19 12 17. Uone mambo ya kifamilia. Mungu anaweza kaingilia kati mambo ya kifamilia. Kama kawaida utanisaidia kusoma maandishi ya rangi nyekundu. Sawa sawa, mtakatifu wa Mungu eh? Usichoke, tushiriki pamoja ili kwamba uweze kuelewa vizuri. Hii ni habari ya Lutu. Ameombewa na Ibrahimu ili kwamba asiangamie pamoja na watu wa Sodoma na Gomora. Na Mungu akasikia. Lakini idadi ya watu aliotaja Ibrahimu Mungu hakuikuta kule Sodoma na Gomora. Akadhamiria kumtoa Lutu ambaye Ibrahimu ndugu yake amemwombea. Usiache kuwaombea ndugu zako katika mazingira yoyote waliopo. Yoyote, usikate tamaa. Niko hapa kukwambia, mimi ninayesimama hapa nilipata kipaimara, sikukanyaga kanisani miaka 5. Embe. Nasema embe miaka 5. Baba, unaujua ule usharika wetu. Mimi nimepata kipaimara pale. Pale baba. Nimepata kipaimara pale. Saitani. Siku ya kumaliza ile kipaimara, tumepokea kipaimara tayari. Mchungaji anatangulia mbele, alafu mwinjilisti, alafu mliopokea kipaimara mnafuata mistari miwili, alafu nyuma wazee wa kanisa, alafu Wakristo waliokuwa upande huu na upande huu wanageukia katikati hapo. Yani upande huu wanageukia katikati, wanageukia hapa kwenye njia. Nyinyi mnapita, wanawapungia mikono na nyinyi mnawapungia. Basi mimi ndio nilikuwa send off. Yani bye, usirudi tena hapa, kwa heri. Sikukanyaga kanisani 5 consecutive years. Kitu pekee kilichokuwa kinanipeleka kanisani ni kufundisha ngonjera na mashairi kwenye Mikaeli na watoto. Lakini Bwana, marehemu mama yangu aliniombea miaka yote 5 bila kuacha. Na hivi unafahamu kwamba watu ambao hawakuwa Wakristo zamani, hususan walikuwa Waislamu na watu wa dini nyingine, wakiokoka wanakuwa very serious kuliko tuliozaliwa kwenye familia za Kikristo. That mama, yeah, she was praying at, alikuwa kila siku usiku anaomba. Nyumba yetu ilikuwa haina dari. Kwa akiomba upande huu, unasikia upande huu. Kwa kila siku nilikuwa namsikia naomba, Mungu ninaomba kwa ajili ya mwanangu Samuel, umlinde, umtunze, asipatwe na mabaya, aokoke, akutumikie. Alafu anasema aache kiburi. Hiyo najua hiyo sio ya Mungu hiyo. Hiyo naambiwa mimi. Unajua kuna maombi unaomba Mungu asikie, alafu kuna maombi unaomba watu. Kijana mmoja na mdogo wake walikuwa wamepiga magoti wanaomba nyumbani, wanaomba chumbani kwao. Kila mmoja na maombi yake. Alafu yule mdogo anasema, Mungu unisaidie, bibi aninunulie baskeli, bibi aninunulie baskeli. Wamemaliza maombi, mwenzake akamwambia, asa wewe mbona unapiga kelele? Kwani Mungu kiziwi? Akasema Mungu sio kiziwi, ila bibi asikii vizuri. Kwa hiyo marehemu mamangu alikuwa anaomba, mwanangu, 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 mpaka nikaja nikaokoka. Ukiona mimi nimesimama hapa, ni maombi yamewekezwa 5 consecutive years. Usiache kuwaombea ndugu zako, no matter wako kwenye hali gani. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa wataenda wapi. Kwa hiyo Ibrahimu akamwombea Lutu kule Sodoma na Gomora kwamba asiangamie pamoja na Sodoma na Gomora. Kwa hiyo wale malaika walipoingia, Lutu akapata kibali. Na Biblia inatuambia katika mstari wa 12, sasa tunaanzia hapo. Basi wale watu wakamwambia Lutu, twende pamoja, tuseme tena. Kwa hiyo walipoingia, walipotaka kumtoa, akamwambia, je, unaye mtu hapa zaidi? Unaye mtu hapa zaidi? Wakaspecify, wakaeleza ni watu gani wanahitajika. Ndio familia unaona inaingia hapo. Tusomee wote pamoja. 1 2 3. Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji. Maana yake anawaambia kwamba Lutu, Tumekuja hapa lakini we don't expect kwamba tukutoe peke yako. Tunatamani kuwe na ukombozi wa kifamilia, tuingilie kati familia nzima ivuke. Kuokoka peke yako ni sawa, lakini ukiwasaidia na wengine kwenye familia wakiokoka, kusaidia kukupunguzia mzigo wa maombi unayobeba peke yako. Kufanikiwa kiuchumi ni sawa, mkifanikiwa wengi kiuchumi kwenye familia itakusaidia kukupunguzia mzigo. Oh, gari inayobeba mzigo mkubwa sharti iwe na matairi mengi. Usifurahi wewe peke yako umeokoka, usifurahi wewe peke yako umefanikiwa kiuchumi. Wakati mwingine lazima watoto, wakati mwingine waziwe kaka, dada, mjomba, wote angalau wamefika kwenye level fulani. Ukiwa peke yako, my dear, you will suffer. Kila mtu atakupigia wewe simu, utaanza kukasirika, waende wapi sasa? Ombea na wao wainuliwe. Ukiwa peke yako ndo umeokoka, peke yako ndo mwana maombi, utateseka. Hiyo mzigo utakuwa mzito na hiyo nira itakuwa ni kubwa. Lazima uombe, Bwana, naomba waje watu wengine. Biblia inasemaje katika Luka sura ya 10 mstari wa 2? Shamba la Bwana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Shamba ni la kwake, sisi ni watendakazi, lakini tunatakiwa tuombe atuongezee watendakazi, maana mzigo hautatosha peke yetu. Ninakuombea wewe ambaye uko kwenye familia unatazamwa kama msaada, Bwana ainue watu wengine kwenye familia pia ili wasimame. Wewe ambaye umekuwa mwombaji peke yako, na wengine pia waokoke ili wasimame pamoja nawe. Ni kazi, hautakuwa na uchumi wa kubeba familia nzima, wainuke na wengine. Hautakuwa na uwezo wa mifungo peke yako ya kuwabeba watu wote, wainuke na wengine. Haleluya wapendwa. Sasa angalia, watoe mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana. Naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake. Hapo sasa ndo kama ulikuwa na mchumba hujasema, inabidi useme. Baba naye anakaa wapi? Pale kwa nani? Kwa mzee Lema. Kwa mzee Kimaro. Lazima useme. Kwa hiyo Lutu akatoka akaanza kusema na wakwe zake waliowaposa mabinti zake, akasema ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana ataharibu mji huu. Lakini akawa kama achezae machoni pa wakweze. Tokeni, Bwana atapaharibu. Wao wanaona tokeni, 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 ndio wanachoona. Miaka nenda miaka rudi, jamii imebaki hivyo. Ukisimama madhabahuni kuhubiri, wanaona tu kama ni kwamba ni sehemu tu ya ibada. Ukisema mkiandaa semina, wanaona jamani, mje kwenye semina, mnacheza tu. I'm telling you. Si watu wengi wanajua majira ya Mungu anapowajilia watu wake. Si watu wengi wanajua muda ambao Mungu anawatembelea. Oh, watu wengi sana Mungu aliwatembelea na wakaona kama mchezo, akapita. Kasokamaya. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu akisema ondoka. Hebu sema wakamuhimiza. Maana ameenda kwa wake zake, kuwa wake zake hawaelewi. Yeye mwenyewe anachelewa, malaika ikabidi wamuhimize. Niko hapa kuambia watumishi wa Mungu, viongozi wa kamati za uinjilisti, mchungaji, mwinjilisti, kuna watu ambao huwa hawaelewi mpaka Mungu awahimize. Wewe unasema jamani, semina ya neno la Mungu, jamani, maombi na maombezi, jamani, wiki hii tunakutana kwaya au wamama tunakutana tuombe kwa ajili ya familia zenu. Wao wanaona kama unacheza. No wonder kuna vitu vinatukutaga tumeshaharibikiwa tayari, ndio tunakumbuka. Oh, isiwe kwako hivyo katika jina la Yesu. Wakamuhimiza wakisema ondoka. Angalia sentensi inayofuata. Mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Ninakuombea usipotee na wapoteao, usiangamie na waangamiao, usiharibike na waharibikao. Bwana akutendee wema katika jina la Yesu. Ona sentensi inayofuata. Nisomee hilo neno 1 2 3. Rudia tena. Akakawia kawia.
Neno la Kiswahili likirudiwa mara mbili ni kero. Umenielewa? Haya, nasema hivi, neno la Kiswahili likirudiwa mara ni kero. Kula sio shida, kula kula. Kulala unaruhusiwa, kulala lala. Kulia ni haki yako, kulialia. Kucheka wewe ni mwanadamu, ila kucheka cheka usicheke cheke. Unaona unacheka cheka sasa. Jizuie usicheke. Kwa hiyo akakawia kawia, ilikuwa ni kero. Akakawia kawia. Lutu ondoka, anakawia. Nakuja. Hivyo anakawia kawia. Sasa utanisaidia kusoma tena maandishi ya rangi nyekundu, nivumilie mtumishi wa Mungu. Tena utaongeza sauti. Nao wale watu atoki. Twende. Bado umechukua nani dressing table yangu jamani. Anarudi. Flat screen yangu hii, anarudi. Bana vina moto unakuja. Hii nimesahau kibubu uvunguni na kibubu changu cha chuma cha maandalizi ya Christmas na mwaka mpya. Anakawia kawia. Biblia inasema hivi, wale malaika walichokifanya wakamshika mkono yeye, hawamtaki peke yake, wakashika na mkono wa mke wake, wakashika na mkono ya mabinti zake. Kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Uko hapa mtu umeshikwa mkono na Mungu mpaka hapa ulipofika. Ninaomba huo mkono wa Mungu uwe extended, ufanyike extension, ashike na watoto, ashike na mume, ashike na mke, ashike na wazazi, ashike na baba, ashike na mama, ashike na mjomba, ashike na shangazi. Hebu nyanyua mkono wako mmoja, sema: Ee Bwana, mkono wangu nimeinua juu. Ee Bwana, ninaomba sana, sio mimi peke yangu niliye hapa na ndugu zangu ambao hawako hapa, hawaishi hapa mkoa huu, wala hawaabudu mahali hapa. Ee Bwana, ninaomba ndani ya wiki hii unishike mkono na mikono ya ndugu zangu na jamaa zangu, mkono wa uchumi, mkono wa wokovu, mkono wa uponyaji, mkono wa neema, mkono wa uhai. Ee Bwana, tushike mkono kwa neema yako. Hebu chukua dakika moja, ombea ndugu zako, jamaa na marafiki, waombee. Mwambie Bwana, shika mkono wa mke, shika mkono wa mume, shika mkono wa mzazi, shika mkono wa mtoto, shika mkono, shika mkono wa mjomba na shangazi. Yupo yule ndugu amelala kitandani miaka mingi, shika mkono wake, amelala kitandani hajaweza kuinuka, shika mkono wake Bwana. Yupo mtu anahangaika na madeni, anahangaika na uchumi, anahangaika na afya yake. Bwana, shika mkono, shika mkono, shika mkono, shika mkono, shika mkono. Karasotarabayazia antorapaseketabaka kashoya randoza tarapakakadia riandozi kataraba mashentarapandoza kataya kendoza taraba seketekekeka rataka kasokotaya maya. Bwana, shika mkono, shika mkono. Yupo mama mmoja ana maombolezo kwa ajili ya watoto wake, anatamani watoto wake wapate neema ya kuokoka pia, anatamani watoto wake wapate neema ya kuokoka pia. Yuko baba anaomba kwa ajili ya kijana wake, yuko kijana anaomba kwa ajili ya wazazi wake, yuko binti anaomba kwa ajili ya wazazi wake. Washike mkono waliolala kitandani kwa sababu ya magonjwa na changamoto. Karatoya bazia, tunatamani tushike mkono, tunatamani wote wote, tunaomba utushike mkono mpaka 2024 tuvuke wote pamoja. Tunakataa misiba, tunakataa ajali, tunatamani kushikwa mkono. Mkono wa Bwana, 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 mkono wa Bwana. Baba, angalia watoto wako wanaomba kwa ajili ya watu wao, wanaomba kwa ajili ya ndugu zao, kwa neema yako Jehova. Reso kakatia mazai. Osha sokabari. Osha kaseka pakatia. Raso tarabaziki. Kando za taraba sekapayo. Ando raba sikatarabashi.
Kando sataraposakai radozia bakando razonte ya bazanta rasho tabasi kenda zato rabaya rio sita rapa shonda sa kando zita ramando satarabaksi. Tushike mkono Bwana. Sakora sita baba sitonda sataramaya rato kokoshatarabasi kando zintarata bakakandia rando zatarabashata bakasia. Kuna ndugu zetu wanaumwa, tunashindwa mpaka kufanya majukumu yetu. Katarika santa rabaza. Bwana tunaomba washike mkono na wao. Zeta rabaseta rabazo katamaka kandi rinde zita rako shakatabasaya usataraka katia bandoza ranto rabasati kakara. Kuna ndugu zetu wamefungwa na vifungo mbalimbali, wanashindwa kutoka. Satarika tabasakata. Oh Bwana, tunaomba uwashike mkono na wao, tunaomba uwashike mkono na wao, tunaomba uwashike mkono na wao. Zatarakasia rando zatarabashakatarabasokatabakaka kanterika dazatarabashatorabasakaya rato rabasia. Jesus. Kuna watu kadhaa ambao kwenye familia kuna ugonjwa wa kurithi, yaani sukari zaidi ya mtu mmoja, athma zaidi ya mtu mmoja. Nyosha mkono wako. Santo rabasiki, simama hapo ulipo. Rako zakata rabashata rabasiki rando. Wakamshika mkono wa mke wake na binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Mungu akishawatoa familia kwenye changamoto, au hata mtu binafsi akikutoa, anakupa maelekezo ya kukusaidia ili udumu katika hali ya usalama. Walipomtoa hawakumwacha kiholela, walimwambia jiponye mlimani, usigeuke nyuma. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Atayakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Wengi huwa tunapata msaada kwa Bwana, lakini huwa hatuna maelekezo tunawezaje kutunza kile tulichopokea kwa Bwana. Nataka kwanza tuombe juu ya mambo kadhaa, lakini kabla hatujaenda huko, naomba tuwekee hivi kabisa vikapu vya sadaka kabla hatujatoa sadaka ile ya semina. Tukiwa katikati ya maombi, naomba mniwekee kikapu kingine pale, kikapu kingine hapa mbele. Tukiwa katikati ya maombi, Mungu atakuwa anawasemesha wengine kutoa sadaka. Katikati ya maombi tuweke sasa hivi kikapu hapa na kingine pale katikati. Tumeangalia level ya mtu binafsi, tumeangalia na level ya familia. Kimpendeza Mungu, jioni tutakuja tutaangalia level ya kanisa, Mungu anaweza kuingilia kati mambo ya kanisa. Lakini pia kimpendeza Mungu tutaangalia pia na Mungu anaweza kuingilia kati mambo ya kitaifa. Lakini katika haya mambo mawili ambayo tumeyatazama katika ibada hii, inawezekana una jambo lako unasema Mungu, au una mambo yako, haya mambo Mungu, mimi mwenyewe nimejaribu tena na tena, lakini sioni mpenyo. Naomba wewe mwenyewe utajua namna utakavyofanya, mimi sijui. Lakini sasa imefika hatua, nimefika mwisho wa akili zangu, nakupa wewe. Wewe ndiye Mungu uliambia wana wa Israeli, mkienda kupigana vita na adui zenu wanayewaonea, vita ikiwa kali, pigeni baragumu, sauti ya kugutusha, mtakumbukwa mbele za Bwana, naye Bwana atawapigania. Mwambie Mungu na hili jambo. Lakini inawezekana pia kuna jambo la kifamilia. Unajua familia yetu tuna hii kitu hii, haieleweki, yani familia nzima tuko hapa. Mungu tusaidie tuweze kuvuka. Sasa tukianza kuomba, jitie nguvu kwa Bwana, usichoke.
Lakini pia nitakupa kanuni moja. Maneno ya kuomba yakiisha, usinyamaze. Sikiliza anayeongoza maombi mbele anasema kitu gani, na wewe fuatisha hapo. Sawa sawa, eh? Mauti na uzima viko katika uweza wa ulimi. Usiseme naomba kimoyomoyo. Kuna wale ambao wanaombaga kimoyomoyo, unaona tu. Mungu akusaidie. Ikiwezekana sahau na makeup. Maana siku hizi makeup inafanya watu hata wasibubujike machozi. Unasikia tu Bwana Yesu. No. Usiangalie kulia na kushoto. Ukiangalia kulia na kushoto utaona aibu. Hautaomba. Kuwa kama Bartimayo mwana wa Timayo. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wewe nyamaza wewe. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Anavopita hapa na uhakika atarudi. Akakomaa. Unajua raha ya Bartimayo ni nini? Kipofu. Kipofu hajui kuna mdada mrembo anamwangalia, hajui kuna nani anamtazama, anakomaa tu. Kuna wakati ili ufanikiwe usiangalie wa kulia wala wa kushoto, uwe kama kipofu Bartimayo. Kwa hiyo ukianza kuomba, sahau aliye mbele yako na nyuma yako, kwa sababu mwisho wa siku yeye haoti hizo ndoto za kukabwa. Wewe ndio unaotaka. Ya jina la Yesu alitokagi ukipigwa ile kitu. Watu wanasemaga oh, roba ya mbao. Ushai kupigwa roba ya usingizi? Kap! Unatamka jina Yesu alitoki. Unaona tu miguu inafanya fanya hivi. Ndio maana Wakristo wengi wanaomba usiku. Unafikiri wanampenda Mungu? Wanaogopa kukabwa. Sasa tukianza kuomba, please usinyamaze. Lakini pia hapo ulipokaa unawezekana umekaa na jirani yako anakuzuia. Unaona asije akaniona nina changamoto nyingi bure. Maana kuna wakati unaomba kuna mwingine atakuwa na shida. Mungu ingilia kati na huyo. Ukiona ulipokaa uko comfortable kuomba, you just step aside. Sawa sawa, eh? Sogea pembeni kidogo ili uwe comfortable. Usiruhusu uwepo wa mtu uzuie hatima yako na majibu yako mbele za Bwana. Tumeelewana sawa sawa watakatifu? Alafu pili, usiombe kisuperstar. Shetani toka, achia, ondoka. Ukiibiwaga simu ndo nasemaga mwizi jamani, mwizi yule anaenda. Oh, kamata mwizi. Komaa mpendwa. Haleluya mtakatifu, eh? Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Usiombee kizungu. Mapepo ya Ulaya na huku ni tofauti. Unajua Ulaya baba mchungaji anasema, come out in the mighty name of Jesus, out. Unaona tu huku kwanza picha linaanza, jini lenyewe linaitwa Makata. Kwa hiyo tukianza kuomba, omba. Katikati ya maombi pia unaweza kujikuta maombi yanaendelea, unajisikia kutoa sadaka katikati ya maombi yanapoendelea. Sadaka haumbribe Mungu, haumuongi Mungu, ila inaonyesha moyo wako wa imani. Tumeelewana vizuri watakatifu, eh? Kwa katikati ya maombi wakati unaendelea unaweza ukajisikia kwamba unajisikia kutoa sadaka, unajisikia kutoa sadaka. Kabla hatujatoa ile sadaka ya mwishoni ya semina, utaweka sadaka hapo, tutaweka sadaka. Unajisikia tu maombi yanaendelea, ngoja nitoe sadaka. Kwa hiyo jiandae vizuri. Unajua siku ukienda kanisani, iwe kweli umekuja kanisani. Yaani unatoka kanisani unajisikia kabisa leo hata aje pepo hapa, I'm sure niko vizuri. Sio unatoka kanisani ukikutana na mchawi unapita hivi. Ah, wewe acha hiyo kitu. Mungu atusaidie kabisa. Tuko tayari kwa ajili ya maombi? Kabisa kabisa. Mungu akutie nguvu. Kwa hiyo tukianza kuomba tutashughulika na mambo binafsi. Unaruhusiwa kuomba mambo yako binafsi, utaomba mambo yako binafsi, utaomba mambo yako binafsi. Katikati tutabadilisha, tutaombea mambo ya familia. Dakika angalau 10 hivi za moto, naamini zitakuwa zimetusaidia. Fanya kwa kumaanisha kabisa kabisa. Tunaelewana sawa sawa, eh? Nyanyua mkono wako mmoja juu. Ramandoza tarabasiki. Tamka na mimi maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, nimejifunza leo yako mambo ambayo siwezi kuyafanya kwa uwezo wangu wala kwa ufahamu wangu, mpaka wewe umeingilia kati, umeingilia kati, umeingilia kati. Kwa sababu hiyo ninachukua hatua ya imani, hatua ya imani na ya ufahamu sawa sawa na somo lililoachiliwa siku ya leo. Ninakualika, Ninakualika, ninakualika katika mambo ya maisha yangu, katika mambo ya uchumi wangu, katika mambo ya hali yangu ya kiroho. Ninakualika, ninakualika. Ee Bwana, ee Bwana, njoo, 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 shughulika na maisha yangu, shughulika na mahitaji yangu ya wazi na yale ya siri, ya wazi na yale ya siri. Ee Bwana, ee Bwana, ninakuita sawa na neno lako, niite nami nitakuitika. Ee Bwana, ninajua utaniitikia, ninajua hautanyamaza. Twende mbele za Bwana, muite Bwana katika mambo yako, muite, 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 usinyamaze. Ingia kwenye maombi, katikati ya maombi sema na Bwana, msemeshe. Kuna jambo unatamani, kuna jambo unatamani, kuna jambo unataka, kuna jambo unatamani, kuna jambo unataka, kuna jambo unatamani, kuna jambo unataka. Rasotarapandabazikataya rezikabayandabashoyata. Baba, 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 sikia sauti za watoto wako, sikia sauti za watoto wako. Wapo watu ambao wana mambo ambayo wanatamani wakwambie, wamejaribu tena na tena, tumejaribu tena na tena, hayajawezekana, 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 hayajawezekana. Tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako, tunakuja kwako Baba Mtakatifu, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Karatabazatarabaya ratorakashendabazikatara ratokokosakatabayandaba. Baba, angalia watu ambao wana mahitaji ambayo mwaka mzima hayajafanikiwa, wana maombi ambayo mwaka mzima wamejaribu hayajaenda, hayajaenda, hayajaenda. Karatokokoshakatabakaya randozatarabaya. Ah, Bwana, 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 Bwana. Rakotorabazataraya rendozatarabasakataya karotarabasikatarabaya andozataraba. Mengine yanatesa kwenye moyo, yanaumiza kwenye moyo, yanachoma kwenye moyo. Karatorapadabazaya. Hakuna mtu anayetuelewa, hakuna mtu anayetuelewa. Hata tukimwambia hakuna anayeelewa, hakuna anayeelewa, hakuna anayeelewa. Karoshatarabadabazia ratandarapakorobokosaya rikatarabandabazotaya. Baba, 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 kwa neema yako angalia mahitaji ya watu wako wanayokuomba siku ya leo, juu ya maisha yao, juu ya maisha yao, juu ya maisha yao. Kaparatorabasitaya randasetarabakakataya. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Rapandabazia. Angalia na sadaka ambazo watoto wako wanaunganisha na maombi yao. Atorapandabazia rekantarabashotarabaya patorapakatarabakaya rindasotarabaya aroshantorabakakata. Sema na Bwana, sema na Bwana, usichoke, usichoke. Hiyo ni hatima yako, hiyo ni hatima yako. Ipambanie, ipambanie, ipambanie. Paroshatarabaya atorapandabazikatara katorapashandorabaya aterezotaya rikandozataraba patorabashandabaka atarapandabasatarabakaka. Endelea kwa Bwana, endelea kwa Bwana, endelea kwa Bwana, endelea kwa Bwana. Marodarabaziata rapandabasotarabakakaya atorapashendabazita. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Karoshantarabaya antorapasakatarabakaka. Angalia Bwana mahitaji ya watu wako, angalia maombi yao, angalia maeneo anayokualika, angalia maeneo anayokualika. Wanatamani Bwana ukaonekane, wanatamani Bwana ukaonekane, wanatamani Bwana ukaonekane. Rasotarapatabazika retorabashandabazakaya aroshatarabandabaza rikatorabatabasaka katarikandabasata ramozabajikitia erosatirabaya aterapandabasatarabaka katorabashindobazatara. E Bwana, tuko Kimanga wiki hii Bwana, tuna jambo letu wiki hii, tuna mambo yetu. Atorapandabasataya, hatutanyamaza, hatutakata tamaa, hatutaacha mpaka tumeona yametokea, mpaka tumeona yametokea. Rashontarabazika rekentarabandabasotaya Aroshabagazia hadezotaramaya pantorabasata endazintarabashatarabakaka kandozatarabakaya. Endelea mpendwa, endelea kidogo, endelea kidogo tena na tena. Karosataya, usichoke haraka wala usikate tamaa. Ng'ang'ana kidogo, ng'ang'ana, ng'ang'ana kidogo, ng'ang'ana. Karoshataraya ozataraba. Bwana, tunaomba, tunaomba. Wiki hii tumeamua kukutana, tumeamua kukutana ili Bwana tuseme wazi mambo ambayo tunaona kwa akili zetu yameshindikana, tunaona kwa fahamu zetu yameshindikana. Karashotarapandabaza hataramandokoshekatarabaya haresantaraba, na tunaona yanapikwa, yanapikwa, yatakaa sawa, yataiva, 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 yataiva. Otarapashitarabaya kando zatarabandabazia orashantarabako kanterabandabasatarabayakoa hateraposataraba. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Rio tororosataya rashonda bazitarabaya kanterabasatarabakaka pando zatarabashotaya indo zantarapandabaka karetorabakakazitaya ande sintaraba. Bwana, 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 wewe unaichunguza mioyo, angalia mioyo ya watu wako, angalia mahitaji yao, angalia mambo ambayo wanayahitaji mbele zako. Zako shakatapaka keterabasatarabashi kantorapasikataya rendo zitarabasa rakotoroko shakata ratorabasa.